Haleluya. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nani wiki iliyopita ulikuja ukiwa mgonjwa, lakini baada ya maombi ya wiki iliyopita kuna mabadiliko kwenye afya yako.
Mimi nilikuja nilikuwa naumwa sana. Nilienda hospitali, nikapima pima baadhi ya vitu vikawa viko sawa, lakini hali yangu haikuwa nzuri. Lakini nikasema hapana, lazima nije kanisani kwanza. Nikikuja hapa nilikuwa kwa kweli na hali mbaya. Lakini baada ya yale maombi, nilivyorudi nyumbani nikakuta hali imebadilika, haikuwa tena vile. Na kadri siku zinavyokwenda nikawa niko sawa mpaka leo hivi nimepona, sisikii tena chochote.
Mpe Yesu makofi kwa ajili ya uponyaji huo. Wengine wameniandikia, wameniambia walikuwa na overbleeding takriban si miezi 4 mfululizo, si 5. Lakini baada ya maombi ya Jumamosi damu ilikatika hapo hapo. Hey, karibu mwana.
Shalom.
Shalom.
Mimi nashukuru Mungu, nilikuwa mzima wakati nimekuja kanisani, lakini jioni wakati naomba nikapata kitu kama, sijui niseme kama ni heart attack. Nikaanza kukumbuka yale maombi ambayo mchana pastor alikuwa anaombea kuhusiana na moyo nini, na sikuwa na shida yoyote, lakini wakati nakumbuka yale maombi nikawa na, yani baadaye nilipata uponyaji kwa kweli, na mpaka sasa hivi ni mzima, sina tena hiyo shida.
Wow, that's very nice. Nakumbuka Jumamosi niliwa lead kwenye prayers concerned heart attack, juu ya mashambulizi ya moyo. Wangapi wanakumbuka? Unajua the challenge of your brain and your spirit. Yaani kama umekaa hapo, challenge yako ni fedha. Kwa hiyo unawaza hela tu. Hujarejesha rejesho la vikoba. Unawaza rejesho la vikoba tu. When you come to the service, unapokuja kwenye ibada, have a free soul. Mwambie jirani yako, nafsi yako iwe huru. Yaani nafsi yako iwe huru kupokea kile ambacho Mungu amekikusudia kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe.
Sana. Tangu mwaka umeanza niliingia kwenye maombi fulani ya hatari sana wakati wa usiku. Sasa nikaja kugundua siku moja nimelala, nilipoamka hii nyonga inauma sana, siwezi hata kutembea. Kwa hivyo niliendelea mgonjwa hivyo kwa kitambo, nyonga haiendi na mimi nailazimisha mpaka Jumamosi iliyopita pasta alipoanza kusema sumu inatoka, sumu inatoka, anza kuitapika sasa. Kwa kweli, kwa jambo ambalo ni la ajabu sana kwangu mimi mwenyewe, nikaona kuna kitu kinakuja hicho, ndio nikawa katika kuvitema hivyo sumu. Maumivu hayajaondoka yote completely, lakini kwa kweli nina hali nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Leo tunayamaliza. That's why naambiaga deliverance is a process. Bwana Yesu asifiwe. Mamangu.
Mimi nimeumwa UTI muda mrefu sana, kama miaka 6. Nimepigwa sindano kama mara 3, 5, 5. Nikaona hakuna kitu. Tangia nianze kuhudhuria hii fagia fagia, ninaona kila wakati najisikia nafuu, najisikia nafuu. Nimeenda kupima juzi, sina UTI.
Wow, that's very great. Miaka 6, si ndio mama? Ba muhudhuria fagia fagia, muhudhuria fagia fagia. Juzi umepima umekuta UTI? Hamna. Wow, that's very nice. Mungu ni mwema.
Shalom kanisa.
Shalom.
Mimi nimekuwa nikisumbuliwa na magonjwa ya moyo, naweza nikasema hivyo, kwa sababu ni kipindi kirefu nilikuwa nikienda hospitali, pressure inakuwa imepanda, naambiwa oxygen ya
Unaona miaka mingapi? Maana magonjwa ya pressure nayo yanaendana na umri. Una miaka mingapi?
27.
27. Na umeanza kuona kwamba na kwa muda gani ambao kila ukicheck unajikuta ya kwamba kuna pressure?
Kwa sasa hivi nikicheki inakuwa hakuna pressure kwa kama miaka 3, lakini ilikuwa
Kwa hiyo kwa hesabu maana yake umeanza kujiona huko sawa ukiwa na miaka mingapi sasa?
yani
24, sio?
Au 23?
Nilianza kuumwa nikiwa form 6.
Form 6.
Yeah.
Maana ni kwenye miaka 10 na kitu, sio?
Ndio.
Karibu.
Yaani nilikuwa nikienda hospitali naambiwa pressure iko juu. Nikaanzishwa hadi kliniki nikawa napewa zile dawa kabisa za watu wa pressure. Lakini namshukuru Mungu nazidi kufunguliwa. Nilikuwa nimeenda hospitali wakawa wananiambia kuna cholesterol, mara sijui oxygen haipiti vizuri. Lakini namshukuru Mungu kwa maombi yale ya Jumamosi, hata ile pumzi naweza kupumua vizuri. Yaani nilikuwa nikitembea nachoka mno. Nasikia ni kama kuna kitu kinanikaba.
Jumamosi kama nakumbuka vizuri, wakati na ita magonjwa ya moyo, nakumbuka ulipiga sarakasi nyingi kwenye maombi. Kama Jumamosi kupiga sarakasi ni kitu, yani ni cha kawaida. Sisi tukikuangalia hivi ni kitu cha nini? Cha kawaida. Yani kimwili tukikuangalia hivi ni kitu cha nini? Cha kawaida. Ila kiroho sio kitu cha nini? Cha kawaida. Na mara nyingi ukija kwenye ibada kama hizi, ukisikia tu in the mighty name of Jesus Christ, ukaona watu wanapata shida. Kwa kuwa wewe uko kwenye maisha haya ya kuhudhuria kila Jumamosi au unahudhuria hapa reality kwenye ibada nyingi maombezi yanafanyika, I'm telling you, unaweza kuchukulia ni kitu cha kawaida, lakini niamini mimi ninachokwambia, hivi sio vitu vya kawaida. I assure you. Yaani ninakuhakikishia sio vitu vya kawaida. Mimi nakumbuka wakati naombea moyo last Jumamosi, last week Jumamosi, ulikuwa unajigeuka, ulikuwa unapata reaction ya kugeuka sana huko, sio? Kitu gani ulikuwa unakisikia kwenye moyo wako?
Kama kuna kitu kinavuta sana. Yaani kuna muda huwa nikikaa nilikuwa nasikia vichomi vikali mno. Yaani hata nikawa nimekaa kawaida.
Unasikia vichomi, sio? Maana hiyo biashara ishaisha tayari. Wewe utaumwa moyo tena. Una miaka 20 na kitu uteseke kweli na kliniki za kuna Jakaya Kikwete kweli. Na madozi ya moyo, you are free. Praise the Lord. Nimeandikiwa message nyingi za uponyaji, za watu kufunguliwa. Moyo wangu unachopenda ni nione historia yako Mungu ameibadilisha. Hii ndio haja na kilio cha moyo wangu. Giza limetukuzwa sana kuliko nuru kwenye haya maisha. Na kuhakikishia, giza, unafikiria mama huyu na umri huu kweli alikuwa anapambana na madozi ya UTI? Mama ana miaka mingapi? Miaka 70 na ngapi?
75.
75. Sasa fikiria mama na miaka 75. Unapambana na UTI, si ndio? Fikiria mama mwenye miaka 75 anapambana na nini? Na UTI. Lakini nyuma ya yeye kuteseka na UTI, giza lilihusika. Maana yake kila siku kwenye maisha yake, kila akiumwa, kilichokuwa kinatukuzwa si nuru, ni giza. Kwa nini ni giza linatukuzwa? Kwa sababu giza ndilo ambalo linakuwa limepewa nafasi ya kiutawala kwenye mwili wa mtu. Nisikilize, maisha katika mwili huu, mwili una nguvu, na kuhakikishia nafsi ambayo ni wewe, wewe ni nafsi, ina nguvu, lakini mwili pia una nguvu. Mwili kwenye kutembea hapa duniani una thamani sana. Ukifa ndo hauna thamani, tunaufukia chini. Lakini nafsi inaenda wapi? Lakini Mungu alipotengeneza huu mwili alihakikisha anauambatanisha na mwanadamu. Wanadamu wako upo katika nafsi katika asilimia kubwa, lakini mwili ni ukamilisho wako unaokusababisha sisi wanadamu katika macho ya mwili tuweze kukuidentify.
Identification ya uzima wako hapa duniani, utambulisho wa uzima wako hapa duniani upo kwenye huo mwili. Mwambie jirani yako, utambulisho wako hapa duniani upo kwenye huo mwili. Mwili sasa huu ndio ambao unabeba tafsiri nzima ya afya njema. Lakini afya inaendana na prosperity. Nisikize kwa makini. Afya inaendana na mafanikio. Lakini nyuma ya mafanikio kuna kitu kinachoitwa baraka. Kwa hiyo Mungu alipokuumba kwa mfano wake, maana yake mwili wako wewe unalizembo, mwili wako wewe unafanania mfanano wa Mungu, mfanano wa Mungu ambao mimi na wewe hatujawahi kumuona hivi physically. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambiaga mara nyingi, utumishi ndo ajira pekee ambayo anatusainisha mkataba hatujawahi kumgusa hivi. Yeye anakuita anakusainisha, lakini humuoni hivi. Ndo nani huyo? Mungu. Sasa nataka nikuoneshe thamani ya mwili wa mwanadamu jinsi ilivyo, thamani ya maisha ya mwanadamu jinsi ilivyo. Ukisoma Mwanzo kuanzia pale sura ya kwanza, kuanzia mstari wa 4 mpaka 25, 26, unaona kabisa Mungu ameweka thamani kubwa kwenye maisha ya mwanadamu. Thamani ipi ambayo Mungu aliiweka kwenye maisha ya mwanadamu? Mungu anasema anga liwepo, anga linakuwepo. Alafu Mungu anatengeneza season, majira, anatengeneza siku na miaka na majira. Baada ya kuyatengeneza anaita anga la mbingu. Mbingu inakuwepo. Na kwa nini mbingu ipo? Ni kwa sababu palikuwepo pana maji. Nisikize kwa makini. Palikuwepo pana maji. Maji yalikuwepo chini na juu. Mungu akaweka anga kwa ajili ya kutenga yale maji. Akasema no, baadaye akasema paitwe mbingu. Kwa hiyo mbingu ni lango. Alipotengeneza lile lango Mungu akahakikisha anaweka wanyama, wanyama walio hai, wanyama wa kufuga, wanyama wa kila namna akawaweka. Mungu alipoweka kila kitu akahakikisha sasa anasema na nimfanye mtu kwa mfanano wangu. Kwa hiyo kama Mungu hakuwahi kumlinganisha mnyama na yeye, hakuwahi kumlinganisha tunda la tikitiki maji na mwanadamu, maana yake thamani ya mwanadamu ni kubwa. Kwa hiyo kama thamani ya mwanadamu ni kubwa, Mungu anahusika kwenye kumuumba mwanadamu kwa mikono yake, akautengeneza mwili wako. Kwa hiyo custodian wa kwanza, mmiliki wa kwanza wa huo mwili, mwili wako unamilikiwa rohoni kwanza and not physical first. Ongea jirani yako nilichozungumza. Nisikilize. Kote unaona anasema iwe hiki kinakuwa. When it comes to the human being, ilipokuja kwa mwanadamu anaingia kwenye uumbaji wa kusema na nimfanye mtu. Maana yake mchakato wa mwili wako Mungu kuutengeneza ilikuwa ni tofauti na alivyotengeneza mnyama. Ndio maana hata alipokuja kwenye sura ya pili, kwenye Mwanzo, anapozungumza kwa habari ya Eva kutoka kwenye ubavu, unaona kabisa ni maamuzi Mungu anayachukua. Hayakuwa maamuzi ya wakati mmoja. Maana yake Biblia haisemi aliamua ndani ya muda gani, lakini there was a certain process. Palikuwepo pana mchakato fulani mpaka anaamua ya kwamba amtengeneze Eva. Ndio maana unaona kabisa akamwekea Adamu usingizi mzito na kuhakikishia katika ile process yamkini hata alifikiria kuahirisha. Maana yake nini? Mwanadamu mwili wake kutengenezwa una gharama. Maisha yako, mwili wako wewe huo una gharama. Huo mwili ungekuwa hauna gharama, kansa isingekuwa inakutafuta, kisukari isingekuwa inatafuta watu, pressure isingekuwa inatafuta watu, magonjwa ya moyo yasingekuwa yanatafuta watu. Hebu ongea jirani yako. Nisikilize. Nataka uelewe na umaanishe. Katushuhudia hapa binti yangu Anasema tulikemea magonjwa ya moyo. Imagine amerudi nyumbani anapata heart attack. Fikiria pasingetangulia neno la Mungu. Na kuhakikishia kilichomuokoa ni yale maombi yaliyofanyika humu ndani. Aliondoka nayo paka nyumbani. Nakwambia mwili una gharama. Nenda all over the world, hakuna kitu chenye gharama kama matibabu. Ndio maana kwenye matibabu they don't compromise. If you don't have money, you don't have money, utakushughulika na ndugu zako. Sasa si hapa tu Tanzania, ukisikia kichwa unakimbilia pale kwa Mangi anauza Idex. Nenda duniani watakwambia pasipo maelekezo ya dokta hamna hata aspirin inayotoka. Kwa nini? Wanaamini mwili wa mwanadamu sio wa majaribio. Huo mwili una thamani kupita kawaida. I assure you, huu mwili una thamani kupita kawaida. Ndio maana ukisoma kwenye Old Testament, kila aliyekufa utasikia wanasema wakaenda wakamlaza pamoja na baba zake. Maana yake hata asili za ardhi za familia zinaelewa kabisa when it comes kwenye mwili ni dhamana ya kwao. Sasa kama huu mwili asili yake ni kiroho, maana yake chochote ambacho si cha kawaida kinavyotaka kuja kupitishwa kwenye mwili kwa ajili ya kuacha madhara, nisikilize kwa makini, kwa ajili ya kuacha madhara lazima iko kitu kipitishwe rohoni. Ndiyo maana asilimia kubwa ya magonjwa mengi ambayo sababu yake ni kiroho yanayopitishwa kwenye nafsi yanakuwa yana madai ya damu. Ongea na jirani yako akuelewe. Mwanangu, 90% ya magonjwa mnayapima kwa nini?
Kwenye damu.
90% kwenye nini?
Kwenye damu.
Kwenye damu. Asante Keti. Anasema asilimia ngapi wanapima kwenye nini? Sasa ni daktari kasoma. 90% wanapima kwenye nini? Kwa nini wanapima kwenye damu? Narudia tena. Any disease, magonjwa mengi, kremu yake, madai yake ni damu. Ndio maana kuna magonjwa ambayo ni ya asili ya nyumba uliotoka, na kuna magonjwa ambayo asili yake ni ulikotoka, na kuna magonjwa ambayo ni association disease kiroho, yaani ni magonjwa ambayo yanaletwa na muunganiko. Sawa, muunganiko upi? Ugonjwa huu ulikuwepo kwao na mama yako, siku aliolewa akaenda, siku mahali ilipolipo akaipokea pale, ule ugonjwa ukatransfer ukaenda pia kiroho na kwenye damu ya nani sasa? Ya baba yako. Au wewe ulipozaliwa sasa, ukiwa umezaliwa na huyo mama lakini yuko baba, sasa ule ugonjwa nao unapata utawala. Kwa unajikuta ya kwamba unaambiwa baba anasema hapana, huu ugonjwa kwetu haujawahi kuwepo. Lakini kumbe kiroho, siku alipooa, mahali ilipotolewa, ule ugonjwa ukajenga nini? Association, muungano ukawepo. Kwa hiyo kuna magonjwa ambayo ni ya asili ya ulikotokea. Tunapozungumza asili, mara nyingi waga ni upande wa baba. Upande wa mama mara nyingi unabeba muungano wa asili. Mwambie jirani yako leo lazima uelewe yote hayo. Nielewe kwa makini kabla siku hajakufyatua ukalala pale Muhimbili, eh? Ndugu zako wanakuacha tu Mwesela pale. Eh? Nimekupa aina ngapi za magonjwa? Aina ya tatu ni magonjwa ambayo yamefungwa ndani ya wakati na matukio. Yamefungwa ndani ya wakati na nini? Wakati na nini? Na matukio. Naposema wakati na matukio, ni ugonjwa ambao Hata upime mara ngapi hauwezi ukamanifest ukazililika, lakini rohoni unakuwepo. Kiroho unafanyaje? Yaani katika benki ya kiroho inafanyaje? Inakuwepo. Ila ni magonjwa ambayo yanasubiria wakati ambao umebeba tukio fulani. Praise the Lord. Na changamoto ya magonjwa usipoyaelewa, haijalishi wewe unatoa moto ulao kwa kiwango gani, ila yakikuwahi yanakupumzisha. Nimesemaje wapendwa katika Kristo Yesu? Mtu mmoja aliniambia, pastor, kuna mambo unayafundisha they don't reflect with our life. Sasa ananiambia kuna mambo unayafundisha they don't reflect, yani hayaakisi na maisha. Nikamwambia unaelewa maisha ni nini? Kama unaniambia kuna vitu nafundisha natisha watu, they don't reflect with the life. Na mimi nikamwambia, do you know what the meaning of life? Life is a parable. If you never been in any situation, it's very easy ukaropoka. Lakini I'm telling you, kaa na wanaopigika na magonjwa watakwambia life is a parable. Tunapozungumzia vitu vya rohoni, ni vitu ambavyo wengine madhara yamefungwa ndani ya wakati, na kuna kitu cha kiroho hakitoki until kuna ufunuo unaohusika na kupangua hiko kilichofichika. Magonjwa si mara nyingi tunayafundisha na kuyaelezea, lakini nakuhakikishia ajenda ya afya ni ya kiroho, na Mungu anapotupa nafasi ya kuzungumza namna hii, aidha una meno yako 32 hata pengo hauna, aidha mwili wako uko safi. I'm telling you, kuna wengine maombi yao kwao ni akiba, lakini kuna wengine maombi haya ndio anaanza kuwaonyesha sasa, kumbe kuna madai ya magonjwa haya na yamefungwa ndani ya wakati huu. Sasa nikamwambia, how do you understand about life? How do you understand about life? Tafsiri ya maisha ni madai. That's the simple definition of life. Kwamba maisha ni yanamdai aliyeumbwa hajielewe na ajitambue na aishi akifanya kazi ya kile alichokitumwa akifanya. Mungu kuwa custodian wa afya zetu kabla ya dhambi ya Adam na Eva. Mungu alielewa kabisa jukumu aliloliweka kwa mwanadamu ni kubwa. Kwa hiyo lazima afya yake mwanadamu iwe sawa. Ndio maana wakati wa Mungu kutengeneza afya mwili hakutuma mtu amsaidie, alishuka mwenyewe akaufinyanga huu mwili kwa udongo. Ndio maana hakuna mtu anaelewa kwamba mimi na wewe tumetumia udongo tifutifu au mfinyanzi. Tunasemaga tu tumeumbwa kwa udongo, sio? Lakini hakuna mtu anayejua madini ya udongo uliotumika. Maisha yako wewe yanafungwa na kile ambacho Mungu amekutengeneza ukifanye. Iko ambacho Mungu amekuumba ukitengeneze, ni lazima mwili wako ukiakisi, ureflect ule mwanga. Sawa eh? Sasa Mungu alipoumba huu mwili alielewa kabisa baada ya dhambi tulipoteza haki ya uzima katika afya. Sasa siku zote ukiwa mzima ndio unasema pastor anatutisha kwamba hivi madai eti daktari, hivi madai ya magonjwa yanatokea wapi? Ukiwa mzima, si ndio eh? Wewe ni okay. Lakini siku umelala kitandani unasema tu, si upige pale simu kwa pastor aje aniombee hospitali. Si pastor aje aniombee hospitali. Nini? Mwili umepigwa. Kwa hiyo Mungu anapokupa nafasi ya kusikiliza namna hii, maana yake ana kazi na wewe na anakupa mtaji ya kwamba kuna majaribu mengine ya afya tutayapitia, lakini tukimuita yeye katikati ya kuumwa kwetu atatuponya. Kuna tofauti ya kumuita ukiwa na maarifa na ukiwa hauna maarifa. Mwambie jirani yako, beba maarifa haya.
Bwana Yesu asifiwe. Usisahau kwamba mwili wako na thamani. Alihusika mwenyewe, lakini alihakikisha amekuumbia kila kitu ndio akakuumba duniani. Sawa? Nikasema magonjwa mengi madai yake ni nini? Damu, sio? Na nikasema haya magonjwa yanatokea kwenye asili, lakini magonjwa mengine ni yanatoka kwenye nini? Muunganiko nini? Association, sio? Lakini nikasema hivi kitu kingine, kuna magonjwa ambayo yako ndani ya wakati. Mimi nimeshuhudia watu wakiwa vichaa. Mtu alikuwa ni mzima, lakini kesho kutwa yake anaenda kuanza kazi. Leo anakuwa, yani kesho yake anaenda kuanza kazi, usiku anakuwa kichaa. Sasa kwa nini anakuwa kichaa siku zote? Awe kichaa leo. Mimi nimeshuhudia mtu ndo siku ya harusi, saluni anampiga mtu wa makeup. Alafu ndo kipindi ambacho mnajua kabisa kwamba hapa anahitajika tu pastor. Unajua wachungaji hawathaminiki hali ikiwa na amani, shida zikiwepo mnasema hapa pastor anafanyaje? Lakini tunashukuru Mungu kama mnatambua ya kwamba huduma ya kiroho kwanza. Mimi nimeshuhudia mtu akiwa kichaa, yuko airport anasafiri, kichaa, akili zinaruka. Nini? Kuna hatua ya maisha anaenda. Kwa hiyo kama kuna hatua ya maisha anaenda, ili asiishi kwenye hiyo hatua, lazima afanyaje? Waachilie ugonjwa. Sasa nisikilize, ugonjwa unavoachiliwa, nisikilize, hakuna mtu yoyote anayeweza kwenda kukuroga na kitu ambacho hakipo kwenye asili yenu, au hakipo kwenye muungano, au hakijafungwa ndani ya wakati. Ongea jirani yako ndio. I have a friend of mine. Bwana Yesu asifiwe. This man was a pastor. Na akaamua aoe. Sasa unajua baba wakwe wa siku hizi wakiona huyu kijana anamuelewa, anataka mpate little talk, mazungumzo na mkwe. Kwa hiyo Friday baba mkwe akamwambia kesho kabla hamjaja nyumbani kuleta mahari, hem tupate lunch. Kwa hiyo binti akampeleka kijana wazungumze kwa babake. That guy is a pastor. He's a pastor. Kwa hiyo akanipigia bwana kaka naenda kwa baba mkwe bwana, akamwambia kila la heri. It was 2007 if you're not mistaken. 2007. Kwa hiyo mazungumzo akiwa na mchumba wake, na mimi nilikuwa namuita shemeji. Wakapata wazo, tunatoka hapa Selena, kwani tusipite hapa Target tupime afya. Kumbuka kesho kuna nini? Kuna mahari na wasindikizaji tushaandaa nini? Viwalo, tunasema mbuyu una anguka. Anaoa. Kwa hiyo wamepita pale, wamecheki vipimo. My friend who is a pastor, he was clean, negative. But the lady, she was positive. Nampigia simu jioni haipatikani. Kwa ndugu zake wananipigia, wananiambia bwana tunampigia hatumpati. Kwa hiyo nikaenda kwake, na gonga gonga, mlango ufunguki. The following day in the morning, nimevaa sasa, mimi ndo nilikuwa mbeba pete yake. Naenda nagonga. Nagonga. Kabidi tukavunje mlango na fundi seremala. Kamkuta yuko ndani, he was full stress. Ananiambia siwezi kuoa. Namwambia what's wrong pastor? What's wrong my friend? Ananiambia no, no.
Kwa hiyo naambia sasa msafara tayari, leo ndo tunapeleka nini? Mzigo. Akaniambia nataka niondoke anytime from now. I need to take a rest. Nikamwambia the problem of the man, unajua issue yote inahusiana na kiroho na mindset. Hata uame uende mahali popote, haujakimbia chochote. Hujakimbia nini? Chochote. Ndio maana mjifunze kutafsiri vacation. Yaani una stress, una vacation. Vacation ipi? Yaani wewe una stress, unaenda wapi? Nakwambia hata kama iwe kwenye sayari kule ambako yule maski nani masi sio wa wapi yule wa Marekani anataka kupeleka watu with a lot of cash walipe. Uwezi. Akili, roho. Yaani akili roho. Yaani nakuhakikishia akili roho vikiwa havina utulivu, hata uende wapi. Yaani nakuhakikishia hata ufanyaje? Yaani nakuhakikishia akili na roho hata uende wapi. Yaani unaweza ukawa unakaa na mtu unasema ni mume wangu ni kichaa kabisa huyu. Kwa kuwa tayari hauna utulivu, hata adondoke leo pap, uolewe na mwingine, bado utaona kichaa kama cha yule mwingine. Kwa nini? Bado wewe hujapona. Huwezi kusema kwamba umekosa utulivu kwamba wacha nihame hapa ngale hotelini. I'm telling you, bado utahesabu tu kenchi ya hoteli kama hoteli na kenchi. Nikamwambia my brother, hamna kwenda popote. Tell me the truth. Ananikatalia, nikambana, akaniambia. Sasa, can you see? They've been together almost for 4 years. Sawa eh? Lakini tunazungumzia wakati na tukio. Kuna magonjwa ambayo yapo specific, and I'm telling you in the mighty name of Jesus Christ. Inawezekana usiumwe wewe, ila akaumwa mtu wako wa karibu ambaye hatua zake zina maana sana kwenye maisha yako. Mwambie jirani yako. Ongea jirani yako. Nataka mrudie hizi sababu tatu ambazo nimezisema. Haya jamani, nimesema sababu ya kwanza ni nini? Ya pili? Muungano, sio? Let us use the word association, muungano sio? Tatu? Lakini nikasema haya magonjwa madai yake ni nini? Madai ni nini? Jipe makofi, basi umeelewa. Nikasema madai yake ni nini? Lakini nikasema hivi, huu mwili wangu na mwili wako vina thamani sana. Haya maneno usiyasahau. Huo mwili una thamani kupita kawaida. Na nakuhakikishia kiwango cha baraka cha hela na maisha mazuri pia yanategemea nini? Yanategemea afya. Kiwango cha baraka kinategemea uimara ulioko ndani ya afya yako. Kwa hiyo sasa Mungu alipokutengeneza akakuumba kwa thamani ulionayo ndani yako, amehakikisha kuna maono na kuna ndoto. Lakini ili maono yaliyoko ndani yako, ndoto iliyoko ndani yako viweze kutokea, ni lazima afya yako iwe imara. Tunaona mpaka hapo? Sawa eh? Yaani ili siku moja ushuhudie wana wa watoto wako, sio na wana wa nani, mpaka vilendwe sio na vitukuu zeo, vitukuu na vilendwe, lazima afya yako iwe nini? Imara. Lakini ili uishi kwenye uzee mzuri, lazima pia afya yako iwe nini? Imara. Vurugu zote za maisha tulizo nazo zote zinafungwa na kitu kinaitwa nini? Afya. Sasa kwa nini mara nyingi tunasikiaga tu Huyu alikuwa ni mzima, alafu ghafla amedondoka akiwa kazini, ameenda hospitali hajarudi tena. Au kwa nini mtu anaingia bafuni kuoga ndo anadondokea bafuni, anapata stroke? Jana nilikuwa naongea mtu mmoja ofisini kwangu akaniambia, muombee sana babangu, nimeota amemwagiwa sumu. Nikamwambia akasema na amestaafu juzi, alafu hela zake zimeingia jana yani. Yaani mzigo wa mzee wa kustaafu umeingia lini? Yaani inaitwa kinua nini kile? Sasa siku na ile ya jumla jumla ile sio mifuko sio ya huko na huko imeingia lini? Yaani imeingia, yaani mzigo umeingia lini? Alafu yeye kaota usiku wake kwamba mzee kama mwambie aje kwenye fagia fagia. Kwa nini? Alikuwepo mtu anaitwa Elisha in the Bible. Elisha alikuwa ni nabii. Elisha alikuwa ni nabii. Elisha alikuwa na uwezo wa kuona akatafsiri vitu. Elisha alikuwa anaulizwa na watu, twende kwenye hii vita. Akisema ndio, wanaenda kwenye nini? Kwenye vita. Lakini Elisha alipata ugonjwa. Na ule ugonjwa ndio uliochora mstari wa maisha ya Elisha. Ule ugonjwa aliopata Elisha ndio uliochora mstari. Ule ugonjwa ulichora mstari kwa namna gani? Elisha akiwa hajiwezi, ni mgonjwa, yuko kitandani. Wafalme wanaenda kumuuliza Elisha, je, tupambane hii vita? Elisha anatoa maelekezo, watu wanaenda vitani. Na kwa nini Elisha anaumwa lakini bado ndoto alionayo inafanya kazi? Elisha anatoa maelekezo, ni mgonjwa, anakufa. Elisha anakufa kabla ya wakati. Tabia kubwa ya magonjwa ambayo yanatoka kwenye asili, kwenye association na kwenye wakati na matukio, ni magonjwa ambayo yanakatiza siku za watu. Watu wanakufa kabla hawajakamilisha sababu ya wao kuwepo duniani. Kwa Elisha anakatishiwa majira yake, wakati wake. Kwa nini nakwambia Elisha anakatishiwa wakati wake na majira yake? Elisha akiwa kitandani anatoa maelekezo, watu wanashinda, alafu Elisha anakufa. Nakwambia Elisha kuzikwa, alafu mpaka akawa mifupa, alafu jeshi likawa linaenda kupambana wakiwa wamebeba mwili wa marehemu. Ule mwili wa marehemu kurushwa kwenye kaburi la nani? La Elisha, na ile mifupa kuwa hai, amini na nini, na ule marehemu kwa nini hai. Sio kwamba Elisha alikufa na upako mwingi tukamsifia kwamba alitembea na Mungu vizuri. Hapana, kikawaida mtu anatakiwa afe akiwa empty, si ndio? Tafsiri yake ni nini? Alikufa kabla ya wakati. Alikufa kabla nini? Na alikufa akiwa na upako wake kabla nini? Ya wakati. Lakini kilichomuua ni nini? Sio Mungu, ni nini? Ugonjwa. Sasa huyo ni Elisha, atatupa maandiko baadaye. Huyo ni Elisha anakufa kabla ya wakati. Na huyu ni nabii. Elisha amekufa kabla ya wakati. Tunasemaga Elisha alikufa na mafuta yake, na hata mwili waliyekuwa amekufa. Jamaa wakati wanakimbia ile vita wakatupia ule mwili kwenye kaburi. Sio kwamba ni lugha ya kivumishi ya kwamba alikufa bwana akiwa yuko safi kabisa. No, ni ugonjwa ulimuondoa kabla hajamaliza kazi. Magonjwa ya namna hii ni magonjwa ambayo waga yanafichika. Ndio maana nakwambia nimekuja kishari. Kuna magonjwa ambayo hajawahi hata kufikirika kwenye familia zetu, hajawahi hata kutokea. Si kila ugonjwa unaosemaga ni kansa ni kansa ya kikawaida. Ziko kansa za kawaida, lakini ziko kansa zilizotengenezwa rohoni kwanza, kwamba kuna watu wamekaa rohoni wakasema huyu kwao ugonjwa wao ni wa kutokwa na damu. Kwa hiyo wanahakikisha kabisa Wanatengeneza mazingira ya kutokwa na damu. Ndio maana kuna watu wanaumwa kutokwa na damu, hawatokwagi na damu siku zote, wanatokwa na damu wanapokuwa tu wanafikisha umri fulani au kitu fulani. Praise the Lord. Muulize jirani yako, sasa kama Elisha alikuwa nabii alikufa na ugonjwa, wewe je? Muulize wewe je? Muulize jirani yako, mwambie huyu ni Elisha nabii tena. Mwambie nabii amekufa. Na wapendwa, tukisoma hapo tunajitia moyo, tunasema ni bora ufe kama Elisha, kwa sababu hata pamoja aliyekufa wengine mpaka amepata nini, unajua wengine mpaka wakapata ufunuo wa kuombea mwili wa marehemu kwamba ukifa usiende kutumika kichawi. Nisikilize. Try by any means in this world to have free soul. Wacha watu wakujeruhi, wacha wakuumize. Sawa eh? Ni sehemu ya safari ya maisha. Lakini wewe usiwe na neno na mtu. Mwambie jirani yako, jitahidi usiwe na maneno na watu. Mimi nawaza tu yani, haya maisha kila siku mambo yanabadilika. Barabara ya Tegeta ilikuwa haina mwendo kasi. Sasa hivi kuna barabara nini inatengenezwa? Kulikuwa hakuna treni mchongoko, sasa hivi kuna treni nini? Si ndio? Maana yake maisha ni nini? Maisha yanabadilika. Sasa kama maisha yanabadilika, maana yake maisha ni mazuri. Sasa leo mimi nikubebe wewe, nimbebe huyu, nimbebe huyu, nikujaze kwenye huu moyo kwa ajili ya nini? Mimi nakushauri, ukitaka kuishi muda mrefu duniani, kuwa na free soul. Unajua ukiwa na free soul, magomvi, Biblia inasema makwazo hayana budi kufanyaje? Kwanza nakuhakikishia hauwezi ukafurahisha wanadamu wote. Hauwezi ukafanyaje? Hauwezi ukafurahisha wanadamu wote. Kwa hiyo cha kuzingatia wewe moyoni mwako, usibebe watu. Usibebe nini? Penye kucheka na watu, cheka. Mambo ya kujaza watu kwenye moyo unawashindilia, utakuja kunywa maji ya mwarobaini ambayo sio wakati wake wa kunywa. Toka umeanza kuwajaza, shangazi yako umemjaza, sijui kuna nani umeambiwa bwana huyu alikusema vibaya, umemjaza. That's why mimi sio mwepesi sana wa kulisishwa ubaya. Na siku zote ukiona mwanadamu ambaye anaupokea ubaya anaoambiwa kuhusu wewe kwa haraka sana, jua huyu ana changamoto ya mtazamo. Yaani leo mtu aje aniaminishe ya kwamba fulani ni mbaya kwako, na mimi nikabeba tafsiri yake yeye aliyoniletea, maana yake na mimi pia nina shida kwenye mtazamo, kwa sababu ubaya ni tafsiri na uzuri na wema ni tafsiri. Ubaya ni tafsiri, wema ni tafsiri. Kuna mtu kwake yeye kuto kusalimiwa ni tendo baya kupita kawaida, lakini kuna mtu kwenye maisha yake asalimie asisalimie, huo sio tamaduni wake. Kwa hiyo watu wengi mmebebeshwa ubaya kwa kupewa taarifa. Watu wengi mmebebeshwa ubaya kwa kupewa nini? Kwa kupewa taarifa. Kwa hiyo kama watu wengi wamebebeshwa ubaya kwa kupewa taarifa, inawezekana na watu wengi wewe kwenye moyo wako ukiwaangalia unawahukumu kwa mtazamo wako, kumbe ni tofauti. Yaani sawa ambavyo tuliaminishwa zamani, ukiokoka wewe ni hopeless. Sio? Kwa hiyo ukiokoka kuna heshima ambayo unakuwa hauna nini? Kuna heshima unakuwa hauna kwenye familia, kwa sababu tayari kuna tafsiri yao, na tafsiri yao imewapa mtazamo ya kwamba tayari ushachanganyikiwa, ukiokoka kazini hauendi, unakuwa ni mvivu. Kumbe kuna mtu tu aliokoka akashindwa kuelewa duniani kwa ajili ya nini. Alipoitwa tu na wanazengo, mtumishi, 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 akaandika barua ya kuacha kazi. Kumbe huyu na yeye pia alikosa nini?
Maarifa. Ni sawa na watu wengine wanaamini anayefunga kilemba na kwenda kanisani ndo mtakatifu. Hiyo nao ni nini? Ni tafsiri. Kwa hiyo kwenye maisha hakikisha you have the free soul. Ukiwa na nafsi iliyo huru, kuna mitazamo mingi hautaiwekea kanuni ambazo zitakufunga kwenye maisha. Unaona mpaka hapo? One day, niwape huu mfano. Ilitokea tu by the grace of God. Nikakutana na mtu ni kiongozi. Sawa jamani, eh? Sasa nikakutana na mtu nani ni kiongozi. Sawa, eh? Na I'm pastor, I'm the servant of God. But also I'm doing business. Kwa napokutana na mtu ambaye yuko katika nafasi tatu katika nchi hii za maamuzi, kibinadamu utatamani ile connection, yani kuna namna utafanyaje? Unatamani. Lakini kuna kitu kinachoitwa mtazamo wako wewe ni upi? Mimi mtazamo wangu, the servant of God is the pillar of the country. Ni nguzo katika nchi. Mimi ni mtazamo wangu mimi. Mtazamo wangu kwamba mtumishi wa Mungu ni nini? The pillar of the country. Ni nguzo, sio? So when I meet with the leader, napokutana na kiongozi, sawa, eh? Na akaambiwa the servant of God, naye akaongezea kuna kakripu kake na kapenda sana. Unaona? Maana yake tayari na utambulisho kwake kwamba mimi ni nani? Mtumishi wa Mungu. Akanambia, can we pray? So mimi nimemwambia let me pray for you. Na kufundisha hekima ya kukutana na watu. Sawa, eh? Na alipopiga magoti tukaomba, I'm telling you, sema to Father Lord, I glorify you for this moment. Father, I uplift your servant. Namuinua mtumishi wako. I speak grace of protection and wisdom. Nikamwambia amen. Nimaliza mpaka namuinua hivi, anaambia tayari. Nikamwambia kiongozi, nchi na watu milioni ngapi? 60. Una mafaili mangapi? Una pending appointments ngapi? Unaona, kwa hiyo sio jukumu langu tena hapa nianze Baba, angalia wazungukao kinyume na yeye. Yaani sio jukumu langu tena niombe mpaka jasho lifanyaje? Kama mimi sio intercessor, mimi ambaye namuombea, kama sina mbegu ya ibada kwa Mungu, kama waga sikaagi na Mungu chumbani kwa muda mrefu, hata niombe naye vipi hapa, nothing will happen. Unanisikia paka hapo? Sasa huu ni mtazamo wangu mimi. Kwa hiyo dakika chache zile 5 minutes na kuongea, almost like 10 minutes I'm done. Tumeachana. Hivi unafikiri huyu nikimuomba appointment kesho kutwa ataninyima? Eh? Kwa nini? Kuna mtazamo nimeujenga. Sasa ungekuwa ni wewe ni mwana maombi, sasa umeanza hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, nchi hii kuporomoka, kuporomoka, kuporomoka. Huyu mtu anaongoza watu milioni na ngapi? 60. Kuna makanisa anafunga anamwombea kila siku na hawajui. Amen. Mimi, for me the wisdom ni kutamka few words but very powerful. Nisikilizeni. Hakunaga mwana maombi hodari. Never. Listen to me very careful. Hakunaga mwana maombi, bali kuna spirit ya huyu mwana maombi ambaye ni lazima akae muda mrefu na Mungu, maana yake kile anachokitamka ndo kinakuwa kina authority. Do you understand me? So nakupa wisdom juu ya mtazamo. Wewe umeenda kwenye kikao cha familia, unaanza watu wamesimama pale, unawapigisha maombi dakika 20, unawachosha. Sasa matokeo yake hawauheshimu urokole wako kwa sababu una maneno mengi ambayo hayana mamlaka. Umeenda kwenye harusi ya familia, umeitwa tu kwa ajili ya kufungua nini? Sherehe. Sema tu Baba, tunaanza sherehe hii kwa jina la Mungu Baba, Mwana, inatosha. Wewe uanze, ndio matokeo yake ni konyagi. Siku zako ameweka konyagi humo ndani na wewe hujui. Unasema tu nabariki vinywaji vyote.
Mwambie jirani yako, mtazamo ni hekima. How do you perceive things matter a lot. Nimeingia hapa kwa sababu gani? Kuna watu shetani anatafutaga tu kukutengenezea mtazamo wa kubebeshwa ubaya, we pasipo kujua ya kwamba ule ubaya unaobebeshwa kwako, kumbe kuna ugonjwa wa pressure unatafuta mlango, kumbe kuna ugonjwa wa vidonda vya tumbo unatafuta nini? Kwa nini? Kuna madai. Sasa wamejitahidi, wameona unapambana sana, kwa hiyo kuna milango ya magonjwa umefanyaje? Umeyafunga. Alafu anakuja anakuambia umesikia, umesikia, Yaani fulani zile prayer point alizozituma zile anakulenga wewe, na wewe unalibeba lile lile kwamba zile prayer point zile zinalenga nani? Moyo wako unabeba vitu, moyo wako utakufa, utatuacha jamani. Hii dunia ni nzuri. Hii dunia, binti yangu wewe Joseph kakuumiza, wacha aende. Wacha afanyaje? Maana hii dunia ni nini? Mimi nasema kadri unavyoachika ndivyo upate nguvu ya kutafuta njia za kuwa na hela hapa duniani. Njia za kuwa na hela, umtolee Mungu wako sadaka zifaazo, akupe mume afaae. Sasa wewe umeachwa na Joseph, moyo umekunjamana, anakuja kutokea Musa. Sasa hauna jinsi, kwa sababu you want to prove to the people ya kwamba hata wewe pia shela jeupe unafanyaje? Unavaa. Haraka haraka tu, haujafunga akaunti ya Yusufu. Yaani Yosefu akaunti yake haujafanyaje? Haujafunga. Ndio hapo tunaingia kwenye magonjwa ya nini? Ya akili. Sio mpaka uokote makopo. Unaweza kuwa uokote makopo lakini una magonjwa ya nini? Magonjwa ya akili nimesema Jumatano ni pamoja na tocha za kwenye hisia. Maumivu ya kwenye nini? Hisia. Hujafunga akaunti ya nani? Wewe Yosefu sikakuacha eh? Tafuta mtumishi. Mwambie mchungaji, mchungaji naonaga unafungishaga ndoa, kwa naamini una hiyo access. Nakufundisha, nakupa mbinu za maisha. Sawa eh? Na wewe mchungaji, mimi nimeumia, nimeachika. Sio jambo baya jamani. Sio jambo baya, sawa. Na pastor, hii kitu inanila sababu it's all about my emotions. It's all about my heart, ni hisia zangu, sio? Sawa pastor, mimi nafunga msimu, sitaki maumivu. Pastor, niombee. Pastor, nifanyaje? Kwa hiyo kama utakuwa na uchungu umejaa kama kwikwi za kutosha, vyote hapo vishughulike. Sawa eh? Na kuhakikishia utabaki na a very little part ya ubinadamu. Kuna maumivu fulani ambayo waga yapo kwa sababu wewe ni mwanadamu. Hatuishi peponi jamani, tunaishi duniani, sawa eh? Utakumbuka kwamba alikuwaga juu kuvaa mashati mazuri, ukamnunulia mashati mazuri. Ni maumivu pia utayapata. Sawa eh? Na kuhakikishia akija Musa hautaenda kwa sababu ya ugonjwa wa afya ya akili. Utaenda kwa sababu umeona anafaa. Sawa eh? Lakini pia ni kwa sababu umefunga hii akaunti ya usiingie kwenye tatizo la kiafya. Maumivu mengi kwenye maisha yanatengeneza pia madai kwenye ugonjwa fulani. Mwambie jirani yako, wewe ulifukuzwa kazi. Ulifukuzwa wapi? Ulifukuzwa kazi. Yaani tafuta mchungaji. Sawa eh? Mimi nakupa mbinu, sio kila kitu utapambana nalo. Tafuta mchungaji, mwambie pastor, mimi ofisini wamenipiga na hii kitu. I need a word from God. Unaona eh? Sawa eh? Pastor atapiga vitu pale. Utatoka pale moyo wako nini? Moyo wako safi. Yaani unatoka pale moyo wako ni mwepesi, mwepesi. Sasa kila ukipigwa tukio unataka ulibebe kwenye moyo wako. Mungu alivyotengeneza huo moyo, aliutengeneza kwa ajili ya raha, sio kwa ajili ya tabu. Nakwambia leo hivyo usikie. Mungu ndio maandiko yanasemaje? Linda sana moyo wako. Kwa nini ulinde sana moyo wako? Ndipo kuna chemchemu za nini? Alikutengenezea raha, alikutengenezea uzima, sio tabu na kuhakikishia. Yaani huo moyo aliutengenezea nini? Sasa ukoo unaotokea ndo na shughuli sasa. Na vurugu za nini?
Za maisha. What I want you to understand in this perception, mtazamo kwenye magonjwa unatesa sana watu. Imagine Elisha the prophet, nabii wa Mungu, ametembea na Mungu siku zote. Sawa? Ule ugonjwa haukuondoa upako wa Elisha. Sawa? Ila ulimtengenezea Elisha mstari wa kupunguza siku zake za kuishi hapa duniani. Ni Wafalme ngapi ngapi? Hata usisome, tutajie tu, usisome, tutajie tu.
Wafalme wa Pili 13 kuanzia 14 mpaka 21.
Praise the Lord. Ushoi ukienda hospitali, mtu akisha tu ana kansa, kuna kinga kwenye mwili wake hapo hapo ina drop. Ni kwa sababu ugonjwa ni kitu ambacho kimebeba nafsi ya mwanadamu, na kwa kuwa ugonjwa unashughulika na nafsi ya mwanadamu, namna ugonjwa unavyo, taarifa yake inavyopokelewa kwenye akili na kusambazwa kwenye mwili ni tofauti sana. Biblia inavyosema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya. Maana yake Mungu anaelewa kabisa afya inaenda sawa sawa na nini. Nikutolee mfano mwanangu. Simama. Hiyo siku ya kwanza na naye kuna story alinipa eh. Mimi nataka uelewe hiyo story. Sawa eh? Hebu tupe story mwanangu ya watu walikuwa na kuchanja. Yaani wanakukata kabisa kwenye mwili.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna tatizo lilikuwa linanisumbua, yaani naweza nikawa niko nyumbani nimekaa au napika, ghafla nakatwa na kitu ambacho sikioni na damu inaanza kutoka.
Si makofi hapo mwanangu, unajua kuna matomaso humu ndani. Ah, umevaa basi.
Zeni nikishakatwa na damu zinatoka na kunakuwa na maumivu makali. Kama unakula utaacha kula, kama ulikuwa unaongea na simu utaacha kuongea na simu. Yaani maumivu ambayo hayavumiliki. Yaani umekaa tu hivi unakatwa na mtu humuoni. Kwa ni kitu ambacho kilikuwa kinanichanganya, nikaja nikamfuata baba hapa nikamuelezea. Na baada ya kumuelezea akaniombea, namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Sasa hivi sio wakukati tena.
Hapana.
Lakini matokeo mojawapo ya kukatwa wakati wanaelezea ni kwamba ulipata shida ya nini?
Ya mgongo.
Uliumwa mgongo, sio? Ikapelekea mtu pele story ya kazi mpaka mafao yako hajakulipa.
Nimefanya kazi miaka 13, lakini nikaanza kusumbuliwa na mgongo. Baada ya kusumbuliwa na mgongo nikamfuata bosi wangu. Tunafanya kazi kwa mikataba, labda mikataba miwili au mmoja. Kwa hiyo nilipomfuata bosi wangu nikamwambia, ilikuwa ni mwaka jana kwenye mwezi wa 10, nikamwambia bosi, mkataba wangu unaisha tarehe 31 mwezi wa 12. Kutokana na shida hii ya mgongo naonekana na disc prolapse, yani pingili zimesogea kwenye nafasi yake zinakandamiza mishipa ya fahamu. Kwa hiyo napata maumivu makali. Kaambia kwa hiyo mkataba wangu unapoisha naomba niache kazi, lakini nilikuwa naomba unisaidie nipate mafao yangu na kiinua mgongo. Akaniambia sawa, hakuna shida, andika barua afu chukua na vile vipimo, kwa sababu nimetibiwa Moi miaka 5. Akasema andika barua, ambatanisha na vile vipimo vya madaktari. Nikaandika hivyo, nikapeleka kwa HR. Baadaye matokeo yamekuja, amesema nimeacha kazi mimi mwenyewe, kwa hiyo silipwi kitu chochote. Kwa hiyo ilipofika tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka jana ndo ikawa mwisho wa kazi yangu na nimeondoka na mshahara wangu wa mwisho. Kwa hiyo sijalipwa kitu chochote mpaka leo. Lakini niliongea na bosi akaniambia haina shida, akanipa go ahead na mimi nikajiamini.
Lakini matokeo yametoka, nimetoka patupu, miaka 13 ya kazi.
Lakini kilichomuondoa kazini ni nini? Alitengenezewa nini? Ugonjwa. Alitengenezewa ugonjwa wa nini? Wa mgongo. Lakini naamini kitu kimoja. Unajua mimi ni mtu ambaye naaminiki hakunaga kitu kinachokujaga kujaga tu. Na mimi naamini kwenye kazi. Yaani mimi naamini kwenye kazi. Yaani mimi chochote unachokiona kwenye maisha yangu nakuhakikishia, sijuagi kudhulumu, ninapambana, nalala masaa machache, nafanya kazi. Njoo mwanangu, lazima hela yako akupe. Sawa. Nataka uone ni nini behind yeye kudhulumiwa kazini kuna ugonjwa. Sawa, behind yeye kuna nini? Au fikiria kweli, yani imekuwaje amelizika yani kwamba miaka mingapi hiyo? Yaani mtoto amezaliwa anaenda shule mpaka darasa la ngapi hivi hapo? Walipada mko makini. Imagine miaka mingapi? Hajapima chochote. Alafu alikuwa amerelax mpaka siku alokuja kuliona kwamba anakatakata. Yaani alikuwa anafanya. Yaani imagine umekaa umefanyaje? Ah, wacha tu nimtumikie huyu Yesu. Yaani imagine watu wana shughuli, Bwana asifiwe. Lakini uzuri wa hizi vurugu hapa, kila mtu ana vurugu yake hapa. Kila mtu ana nini? Kila mtu ana vurugu yake. Naomba mkono wako unaotumia kuandika. Ndio huo. Weka mkono wako mmoja kwenye mgongo. Namwombea huyu. Namwombea huyu hapa ambaye ugonjwa umetumika kumaliza haki yake. Kuna watu tisa. Kuna watu tisa. Huu ni mtego ambao umewekewa mwaka huu. Na katika watu tisa, 7 ni asili ya upande wa baba. 7 ni asili ya upande wa baba. Vera anapofunguliwa hapa, ninaona hao watu saba, hao watu saba kwenye miguu yao ya kushoto kuna kitu kinafanyika. Thank you my Jesus. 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 Na katika hao watu saba kuna wawili ambao ni asili ya upande wa mama. Kuna kitu Mungu anakifanya right now. Kuna mtu amekaa kwenye kiti, mgongo wako unavuta sana kwenye pingili. Kuna kitu Mungu anakifanya. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. In the mighty name of Jesus Christ.
Watu wawili, yaani kwenye mgongo wako kuna kama miba yaani ni kama miba inakuchoma choma. Kuna kama miba inakuchoma choma kwenye mgongo. Na kuna mmoja ambaye namtafuta hapa, nyota yako inatumika na wameachia ugonjwa ili usije kukaa kwenye iko kiti. Huko umeajiliwa. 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 Hawataki ushift kwenye hiyo nafasi kwa sababu wanakutegemea wewe. Hawataki upande. Hawataki upande. Hawataki upande. Hawataki upande. Kila ukikaa ofisini kuna kama mwiba unapita kwenye mgongo wako. Go, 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 go. Restoration. Hela zake. Go. Mara ya kwanza go. Come out. Ya pili come out. Ya tatu come out. Restoration. Yes, Lord. Go, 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 go. Go. Go, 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 go. Yes, achia hapo. Yes, nataka meneja wake.
Tunaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoingia kuombea magonjwa is a wide area, ni eneo kubwa. Hapa leo nitagusa hela, nitagusa sijui vitu gani, yani vitu vingi tutavigusa. Bwana Yesu asifiwe. My assignment is very simple. Kazi yangu ni rahisi, ni kutamka neno lenye authority. Bwana Yesu asifiwe. Ila imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika. So ninapoenda kuingiza kwenye ibada hii, kwenye eneo la maombi na maombezi, your faith is very important. Imani yako ina nguvu sana. Imani ni wewe kuwa na uhakika. Nawaambiaga mara nyingi humu ndani, ulimwengu wa roho is exchanging of words. Ulimwengu wa roho ni mabadilishano ya maneno. Sasa haya maneno, kinachotawala kwenye haya maneno ni mamlaka iliyoko ndani ya hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka hapa tuko kwa ajili ya kuomba vitumbua. Here, unapokuja hapa, we are here for the one purpose, to defend your life. Mwambie jirani yako, upo kwa ajili ya kutetea maisha yako. The reason unaokaa na wewe muda mrefu, upendo. Namba mbili, vita ulionayo lazima tuitendee haki kwa pamoja tushikamane kwa kupatana ya kwamba lazima ngome hii ianguke tumuone Bwana. Bwana Yesu asifiwe. When it comes, inapokuja kwenye jambo, nisikilize. Kazi ya matumaini ni kukupa nguvu ya kusubiri majibu yako. Ila kazi ya imani ni kuhakikisha ya kwamba na wewe unashiriki kikamilifu kwenye kuwa na uhakika ya kwamba kama ni kansa kuondoka, inaondoka. Na kama nyuma ya huo ugonjwa wamefunga hela zako, hela zako ziachiwe. Kama nyuma ya huo ugonjwa wamefunga usiolewe, basi ndoa yako iachiliwe. Sasa tunapokuja kwenye mapambano ya namna hii, what matter a lot, imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mimi kwenye kukuombea I don't give up? Nazunguka humu ndani, naenda narudi, nini? Moyo wangu naamini kwamba kwa huyu Mungu chochote kinaweza kikatendeka, kwamba kwa huyu Mungu chochote kinaweza kikafanyika, kwamba kwa huyu Mungu, kwa huyu Mungu mimi ninaamini. Mimi sio kichaa na akili timamu, ninaamini kabisa kwamba kwa huyu Mungu kuna kitu kinatendeka, kwa huyu Mungu kuna kitu kinazaliwa. Sasa imani yako wewe amini, wewe amini. Sawa, tukipanga mstari namna hii, wewe amini kila kinachofanyika kinakuhusu. Ukiamini hautasikia mguu wako umechoka, hautasikia mwili wako umefanyaje, umechoka. Yani utajiona ya kwamba you are still very fresh. Kwa nini utajiona ya kwamba wewe uko fresh kabisa? Ni kwa sababu moyo wako unaamini. Danieli na wenzake wameingia kwenye tanuru la moto. Walichokuwa wanaamini hawatakufa. Wao hawakuhofia moto. Walichokuwa nacho walikuwa wanaamini. Na mimi naomba leo wewe usihofie kutapika, usihofie si utapiga kelele, usihofie si utabilingita, wala usiwe na maswali mbona mimi siangukai kwenye maombi. Wewe usiyawaze hayo. Wewe amini tu kuwepo kwako hapa, kila kinachofanyika kuna kitu Mungu anakifanya.
Mimi nakwambia ni kwenye maombi haya haya tumeona watu vimbe zikiondoka. Kwenye maombi haya haya, yaani nakwambia kwenye maombi haya mimi nawatamkiaga hapa msafiri kikazi. Juzi nimekula sadaka. Kuna mwanangu ameniletea sadaka. Yule baba, nimetoka safari ya kikazi. Sina tunaombaga humu ndani kwamba Mungu fungua nini? Fungua njia za watu wasafiri, si ndio? Ametoka nini? Safari. Kuna mmoja akaniambia, mimi pastor ilikuwa kila nikikuona tu, yeye naona napanda ndege kwenda nchi fulani kikazi. Na kweli pastor, sasa hivi nasafiri. Nini? Aliamini. Kwa hiyo kila siku mimi nikipita nikiweka mikono namna hii, yeye picha alionayo ndani yake, lazima ofisini kwake ana vita kubwa, lakini lazima apate kibali. Na leo ana kibali. Sasa na mimi nakushawishi katika lugha ya upendo namna hii ya kwamba hapa tupo kwa ajili ya kutetea uhai wetu. Wanaokusukuma, mimi nakwambia hivi, ukipata mtu anayekutamkia baraka kwenye maisha shukuru, maana wanaokulaani ni wengi. Yaani ufanyaje? Wanaokuchukia ni nini? Mimi nakwambia leo Jumamosi kuna watu wamesafiri jana usiku kucha, wameondoka maofisini. Muda huu hata nguo hawana, wamefunikwa tu huku na huku. Wanapiga tu tawire tawire, ofisi nzima we. Na Jumatatu unakutana nao ofisini wananukia marashi safi, lakini kumbe weekend nzima yuko anashughulika na wewe. Sasa sisi wacha tushughulike kwa huyu Mungu wa haki. Nasema hivi, hata kama walikuandikia mwezi wa pili ufukuzwe kazini, hapa ufukuzwi. Hata kama waliandika upate ajali uondoke, hapa hamna ajali itakayokuua. Hata kama umekuja hapa unaumwa, yani kosa lolifanya wamekupa ugonjwa mwezi wa pili. Alafu si mwezi wa pili Mungu akatuambia kila fagia fagia ni kusafisha safisha magonjwa. That the biggest mistake waliofanya. That the biggest mistake waliofanya. Nasema hata kama wameapa, wacha wao waape, si tunaye Mungu mwenye kiapo. Wao sio wameapa kwa waganga wao, sio wameapa kwenye mizimu yao. Si tunaye Mungu ambaye ni full stop, full stop. Mungu wetu si ni komesha. Atakomesha mateso yote. Kikubwa imani yako. Mwambie jirani yako, kikubwa ni imani yako. Yaani mimi hapa nikikwambia Mungu yupo duniani, amini. Sawa? Mimi nimekuja nimeongea, ninaamini kuna ulichokishika. Na tutapita kwenye toba na tutashughulika na hayo magonjwa. Kikubwa wewe amini. Kama itafika wakati nitatamka baraka, wewe ichukue hiyo baraka, ondoka nayo. Shida yako unaangalia usasa, usiangalie usasa. Mimi nilikuwa nahubiri kwenye kioo, na kiangalia kioo ninahubiri, na kiangalia kioo nahubiri. Naenda airport pale, nasema kuna siku nitashuka kwenye uwanja wa ndege nikitoka duniani, sio Mwanza, duniani. Sawa, kuhubiri nini? Injili. Nazunguka pale, nazunguka zunguka, alafu baadaye naondoka. Leo sindaki kuzunguka. Sindaki kufanyaje airport pale leo? Sawa, kuna saa ninaomba naomba naomba, miaka hiyo ninaomba naomba naomba, alafu nachukua karatasi naanza kuandika Europe, America, sijui nchi za Scandinavia, si wapi wapi, alafu nashika naanza kusema, Baba, mimi naamini tu, iwapo nina pumzi kwenye hii dunia nitafika uliko unapotaka nifike. Nilikuwa naamini. Nilikuwa naamini. Natoka nje nawaambia wenzangu, mimi kuna siku nitaombea watu watapona. Wananiambia huo ni ubabaishaji. Hiyo ni 1 2 3. Nikajua kumbe sio kila nachokiamini lazima niwaaminishe wengine. Nikajifunza kukaa kimya. Sawa? Sawa. Lakini leo nakuhakikishia, leo huu mkono wangu yamkini ni fingerprint kwenye vichwa vya watu wengi ambao tayari nishapita nimewaombea. Toka 2007 sina nane mpaka leo ni miaka mingapi hiyo? Ni miaka mingapi hiyo? Si miaka kadhaa imepita? Si ndio? Lakini kwenye kuombea paka kushika kichwa cha mtu anayekuja paka anakishika, maana yake kuna kitu aliamini. Mimi napokuombea muda huu nataka uamini.
Jina lenyewe la ibada linaitwa Fagia Fagia. Yaani jina lenyewe la ibada tu inasemaje? Kwa hiyo amini kwenye uvuvio wa hilo jina. Sawa? Inspiration matter a lot spiritually. Uvuvio una nguvu kwenye mambo ya kiroho. Uvuvio uliokusanya leo ni fagia fagia. Maana yake ni nini? Kuna visivyotakiwa kwenye maisha yako lazima vifagiliwe patakasike. Kwa hiyo unapoamini hii ndio saa, hakuna haki unayojihesabia. Hii ndio saa ambayo moyo unaishia kulia tu mbele za uso wa Mungu. Kama Mungu, mimi ni nani? Si muda huu ningekuwa Kariakoo napambana. Wewe umeacha vingapi kuja hapa? Si umeacha vingi? Si umeacha vingi? Umeacha vingi kuja hapa. Umefukia mitazamo yako mingi ulionayo ya kiroho. Huja usikilize. Huo ndio muda ambao moyo wako hautakiwi kujihesabia haki. Moyo wako hautakiwi kujihesabia chochote zaidi ya kumwambia Mungu ni rehemu, univushe katika hili ninalopitia. Unanielewa mpaka hapo? Nilikuwa napewa ushuhuda juzi, Jumamosi iliyopita, kuna watu walikuwa wako ofisini kwao wanasikiza fagia fagia. Naita magonjwa. Mteja alikuwa anaingia mlangoni kule, aliingia na bilingita. Sawa? Kama mtu anaweza akawa hata hajasikiza chochote, ameingia mahali tu out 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 online. Mungu amemfanyia hayo. How about you? Ambaye umeacha vyote uko hapa, amini tu. Sawa eh? Ndio maana kuna saa nachaga mic nakuja na kushika na pambana na wewe, tunapambana na watumishi hawa, tunapambana na wewe. Nini tulichokitafuta kwako? Ni Mungu athibitike hata katika kile ambacho wewe hauoni kama ni shida, lakini kwa Mungu ni shida. Mwambie jirani yako tunachozungumza juu ya kuamini, moyo wa utayari na kujiachia kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Mimi natoaga mfano wangu huu. Mimi maisha yangu ndo natendaga ni hesabu ndo nimeyaona. Mimi naenda kuhubiri Zanzibar mara ya kwanza. Sasa unaenda kuhubiri, message zinazoingia ni za masimango tu. Wewe ushapotea, kala la la la, unajua eh? I say boti ilichafuka mule ndani. Sasa nilikuwa nimekaa na watoto wa kishua. Yaani wao wametoka vacation, sawa? Wametoka wapi? Mimi kipindi hiko moyo wangu umefurika, moyo wangu una mengi. Sawa eh? Sasa boti wachafuka wanakumbatiana pale na mama yao. Anambia, "Mommy, that's why you told dad." Mama anambia, "No, no, don't worry my kid. Don't worry my children eh? Hii ndo last experience ambayo mnaipata kwenye boat. Sababu mlitaka wenyewe, but next time itakuwa ni ndege tu." Mimi kipindi hiko ninaniambia ndege naelewa wapi? Ndege. Nenda kuhubiri porini basi siku 4 siku 3. Hii siku niliporudi Bongo nilipiga magoti nikamwambia Mungu, boti nipandage nikisikia kama wale watoto kwamba wanataka ku experience nini? Boti wanapanda nini? Lakini sio nipande boti. Naongea na Mungu hata mia sina. Naongea na nani? Hata mia sina. Yaani nalia na Mungu, nalia mpaka kwikwi. Naambia Mungu ningekufa kwenye yale maji. Ndege, hey, hey. Nikamwambia Mungu Zanzibar sirudi tena. Nitarudi kwenda kumshukuru huyu mchungaji ambaye ameniamini tu kama na Mungu ndani akanialika. Kwa kuona nimeposti tu kitu Facebook. Na sio kwamba sasa kunisikiliza, aliniamini. Unanisikia vizuri hapo? Nikarudi baada ya miaka kadhaa, nilirudi Zanzibar sio kwa boti, kwa precision, sio? Na sadaka kwenda kumshukuru mchungaji. Lakini Kitu gani kilichonipa ticket ya precision? Niliamini nikiwa sina chochote. Niliamini nikiwa kimwili sina chochote zaidi ya neno la Bwana. Nikarudi Zanzibar. Nikarudi wapi? Zanzibar, kumshukuru na kumwambia mchungaji Obedi, uliniamini ukiwa hujawahi kuniona, ukanialika, ukanipokea kama unanijua. Tukafanya mkutano siku 9, tukanusulika kuchomwa, tukiitwa makafiri. Leo nimerudi tu, nimekuja leo, yani na Jumapili tu, kesho naondoka na ndege ya asubuhi. Nimekuja na ajenda moja tu, kukushukuru na kukubariki. Lakini niliamini, nisikilize, chochote unachokitaka wewe amini. Huyu Mungu hatanii, huyu Mungu yupo. Yeye ainuaye mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu, yupo atakuketisha, yupo atabadilisha maisha yako. Mimi nimwambiaga binti yangu mmoja, alikuja akiwa amechoka, nikamwambia niletee leseni yako ya biashara, kesho nitakuwepo ofisini. Amekuja akaniambia, mimi baba sina leseni ya biashara, biashara yangu wenyewe inaenda kama vile kuku wale wanaumwa mdondo mdondo wale. Yaani mzee kuku wa mdondo, yaani anapata sasa hivi anakufa hapo hapo. Yaani biashara yangu kuwepo leo, kesho kutokuwepo ni kitu cha kawaida. Nikamwambia sikiliza, amini ninachokiona mimi, utaenda China, utaenda Uturuki, utaenda kila mahali, biashara yako lazima inuke. Nikamwambia nenda kwa jina la Bwana. Leo ninaona matokeo. Usiruhusu mtu yoyote anaitwa mwanadamu adhalau cha Mungu kilichopo ndani yako. Narudia tena, usiruhusu. Mimi nime exercise faith. Nime exercise faith, imani. Nimeiona ikifanya kazi. Nimeiona imani ikiinua. Nimeona imani ikiponya. Nimeona imani ikibadilisha maisha ya kina sisi tusiovaa. Kwa nikikwambiaga amini tu, napotumia muda wote huku kukwambia moyo wako uamini tu. Una vita ofisini kwako, amini Mungu wako atakuheshimisha kupitia hiyo vita. Sijui kuna hiki, sijui kuna hiki. Mimi ninachojua ni kitu kimoja tu, msalaba ni ishara, ni alama, ila nguvu ya Ukristo wetu ipo kwenye kaburi la Yesu. Wengine wote walikufa hawakufufuka, ila Yesu alikufa akafufuka. Mwambie jirani yako amini tu. Yaani hata kama muda huu umeandikiwa message hapo, paka ikifika saa 2 kwenye nyumba toka. Na kweli kodi hauna, wewe amini tu kwamba tupige maombi hapa, hayo ya baadaye Mungu atashughulika nayo. Are we in agreement up to now? Unajua Disemba nilianzishia kauli humu ndani. Nikasema safari hii tunalipa ada kabla ya mwezi wa ngapi? Wa kwanza. Mimi na message nyingi za watu wananiambia, baba, nililipa ada tu mwezi wa 12 mwanzoni. Ulipotamka tu. Na si kawaida, haijawahi tokea. Mwingine nilikuwaga siwekagi akiba, sasa hivi na akiba. Wewe amini tu, mimi naamini yuko Mungu ainuaye wanyonge. Mimi naamini wewe unakaa kwenye chumba kimoja, sio kesho yako itaishia kwenye chumba kimoja. Mimi naamini uliyekuja hapa kwa mguu, kuna siku utaniletea gari lako nilibariki, niliweke wakfu. Wewe unakaa nyumba ya kupanga. Mimi naamini, ninaamini in the mighty name of Jesus Christ.